Na sasa tunaungana na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a akitueleza msimu wa hali ya hewa kuanzia Juni hadi Julai. Na sasa tunaungana na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a akitupa uelekeo wa msimu wa kipupwe kuanzia Juni mpaka Julai.
Okay, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Leo tunatoa mwelekeo wa hali ya hewa kwa kipindi cha mwezi Juni mpaka Agosti mwaka 2024, ambapo kwa kawaida kipindi cha mwezi Juni mpaka Agosti huwa ni kipindi cha kinachoambatana na baridi lakini pia na upepo. Kwa hivyo leo hii tutazungumza zaidi kuhusiana na mwelekeo wa upepo na mwelekeo pia wa baridi. Katika kipindi cha Juni hadi Agosti 2024, hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, hali ya baridi ya wastani hadi baridi kali inatarajiwa pia katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Aidha, hali ya joto la chini katika ukanda wa pwani ya kaskazini ambapo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na pia maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba tunatarajiwa kuwa itaambatana na nyuzi joto kati ya 23 mpaka 26 kwa maeneo ya mwambao wa pwani na visiwa na visiwani na kati ya nyuzi joto 17 hadi 23 katika maeneo ya nchi kavu. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, pia ukanda wa ziwa Victoria, mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera, Shinyanga na Simiyu na magharibi mwa nchi yetu mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma, tunatarajia kwamba maeneo haya yatakuwa na hali ya joto la chini kwa kiwango cha nyuzi joto 15 hadi 20. Na kwa upande wa kanda ya kati, mikoa ya Singida na Dodoma, joto linalotarajiwa ni kati ya nyuzi joto 11 mpaka 17. Nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na Njombe na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia kwamba yatakuwa na nyuzi joto kati ya nyuzi joto 7 hadi 15, na pwani ya kusini mikoa ya Lindi na Mtwara kati ya nyuzi joto 17 mpaka 22 kwa kipimo cha centigrade, na mkoa wa Ruvuma ni kati ya nyuzi joto 10 hadi 18. Hata hivyo, vipindi vya baridi zaidi vinatarajiwa kujitokeza katika mwezi wa Julai. Kwa upande mwingine, msimu huu wa kipupwe 2024 unatarajiwa kuwa na upepo wa wastani hadi upepo mkali utakaovuma kutoka kusini mashariki na vipindi vichache vya upepo wa kusi pia vinatarajiwa katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na maeneo ya nchi kavu. Kwa ujumla, upepo wa wastani unatarajiwa kushamiri katika maeneo mengi ya nchi yetu. Aidha, licha ya hali ya ukavu ambayo inatarajiwa katika maeneo mengi nchini kwa msimu huu wa Juni mpaka Agosti 2024, pia tunatarajia kuwa na vipindi vya mvua katika maeneo machache ya ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Simiyu na Mara, kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, pamoja na ukanda wa pwani, mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Mtwara, Lindi, pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Kabla ya kuelezea athari na ushauri wa utabiri huu, napenda pia kutumia fursa hii kuwafahamisha kuwa Mwelekeo wa hali ya hewa nchini kwa kipindi cha Juni hadi Agosti 2024 umezingatia kwa kiasi kikubwa viashiria mbalimbali ikiwemo hali joto ya bahari ya Hindi katika kipindi cha msimu wa kipupwe, lakini pia hali joto ya bahari katika ukanda wa tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki ambayo inatarajiwa kuwa ya wastani hadi chini ya wastani, ikiashiria uwepo wa mfumo wa La Nina hasa kuelekea mwishoni mwa msimu. Hali hii inatarajiwa kuwa na mchango hafifu katika kusababisha mifumo ya unyeshaji wa mvua kwa ujumla wake. Kwa upande wa bahari ya Hindi, joto la bahari la juu ya wastani linatarajiwa kuwepo katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi, pwani ya mashariki, ikilinganishwa na joto la bahari upande wa mashariki mwa bahari ya Hindi, pwani ya Indonesia. Hali hii kwa kawaida inatarajiwa kuimarisha mifumo ya kusababisha mvua katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Katika msimu huu athari ambazo tunazitoa ni pamoja na magonjwa yanayotokana na baridi kama vile homa ya mapafu na magonjwa ya mifugo yanaweza kujitokeza kwa kipindi hiki cha Juni mpaka Agosti kutokana na kuimarika kwa mifumo ya baridi. Pia vumbi linalosababishwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo linaweza kupelekea uwepo wa magonjwa ya macho na magonjwa mengine yanayohusiana na hali kama hiyo. Ushauri ambao tunaotoa, tunaomba na tunatoa tahadhari za afya zichukuliwe ili kulinda jamii dhidi ya magonjwa yanayoweza kusababishwa na baridi pamoja na vumbi. Wakulima wanapaswa kuhamasishwa kulima mboga mboga na mazao ya mizizi kama vile viazi katika maeneo stahiki. Nikiwa nahitimisha taarifa hii ya utabiri wa hali ya hewa wa msimu wa Juni hadi Agosti, izingatiwe kuwa mwelekeo huu wa hali ya hewa unatolewa hapa umezingatia zaidi kipindi cha msimu wa Juni Agosti kwa miezi hii mitatu na hali ya hewa katika maeneo makubwa. Hivyo viashiria vinavyochangia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mabadiliko ya muda mfupi katika maeneo madogo utazingatiwa zaidi katika uchambuzi wa utabiri wa muda mfupi na muda wa kati, yani masaa 24, siku 10 pamoja na mwezi kama ambavyo unatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. TMA itaendelea na inaendelea kufuatilia mifumo ya hali ya hewa na kutoa taarifa uishwa kadri mabadiliko yatakavyokuwa yanajitokeza. Na tunaendelea kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia ipasavyo taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuendelea kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu, lakini pia kuokoa na kujiepusha na madhara ambayo yanaweza kutokana na hali mbaya ya hewa. Asanteni kwa kunisikiliza.